Prophecy. Prophecy is real. Jesus Christ was a prophet, and he left the prophecy to the apostles. One day, Nathanael asked Philip, "Can anything good come from Nazareth?" "Come and see," said Philip. When Jesus saw Nathanael approaching, he said of him, "Here truly is an Israelite in whom there is no deceit." "How do you know me?" Nathanael asked. Jesus answered, "I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you." Then Nathanael declared, "Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel." Jesus wanted to disapprove that even in Nazareth can be a prophet. He was not with them, yet he knew what they were talking and where they were. Jesus was a teacher, a healer, and a prophet. And he left healing, teaching, and prophecy to the apostles. The process continues. Prophecy.
I prophesy to you by the honor of my head, no more deaths are coming in your family. I prophesy that demon following from up country, from witches, from sorcerers, devil worshippers, causing you to suffer. Today, that enemy will die your death in Jesus' name. I prophesy by this service today, your life is changing, health is changing, career is changing. Can I hear you celebrating Jesus? Yo, can I speak to you?
Speak to me.
You are stressed. Eh?
Umejawa mawazo.
My friend.
Yes, Papa.
You are stressed.
Yes.
Eh?
Yes, Papa.
Eh. Say enough is enough.
Enough is enough.
Eh?
Enough is enough.
Can I remove stress?
Move, Papa.
Okay?
Yes.
If you are stressed, that stress, I remove it in Jesus' name.
Amen.
Whatever is stressing you, today, I remove it in Jesus' name.
yes, yes, Amen.
Look here. You know, what I'm seeing, you are seeing death.
Yes.
You are seeing like death in your life.
Yes, Papa.
Now, if I look at you, your left side of your body has a problem.
Yes, Papa.
Is it true?
It is true, man of God.
Prophesy.
I'm going to deliver it. Don't worry.
Amen.
Thank you, Papa.
Don't worry.
Amen.
I'm going to remove that sickness.
Thank you, man of God.
There's poverty in your family. You know, it's like a mountain, you know, a mountain of poverty.
Yes.
And even your father is very poor.
Very true, man of God.
Just too poor.
Too poor, man of God.
And those who get jobs, they lose jobs.
Yes, very true, man of God.
Prophesy deeper.
Who's doing boda boda?
Me.
Eh?
I'm doing boda boda, man of God.
Voice of power, prophesy deeper.
I see you in Eastleigh.
Yes. I do boda boda at Eastleigh, man of God.
Eh?
I do boda boda at Eastleigh.
At Eastleigh.
Yes, man of God. Very true.
Prophesy.
Don't worry. I'm going to raise a Joshua for your family.
Amen.
Thank you, man of God. Thank you, man. I receive you, Papa. I receive you, God of Apostle.
I'm going to make you a Joshua of your family.
Thank you, man of God.
That whatever you do from today, no more stagnation, you're going to prosper in Jesus' name.
Yes, man of God. Oh, Papa, thank you, thank you, thank you.
Amen.
You know, even there's a spirit that trying to you of drunkenness, but except that you are saved.
Yes. Yes.
In your family, people are so drunkard,
Yes. Everybody, except only me.
except you.
Yes, man.
It's a spirit. They are sending it even to you.
Yes.
Hmm? I'm going to set you free.
Amen.
Thank you, man of God. Thank you, Papa. Thank you, Papa. Thank you, Papa.
Someone say, Professor,
Prophesy.
I'm going to lift people here today.
Amen.
Because of these covenants from your village, you know, sicknesses will keep on eating you.
Yes, man of God.
Even there's somebody, Priscilla. Who is Priscilla?
My wife.
Eh?
My wife.
Your wife.
Yes, man of God.
Prophesy.
She's also sick. She has a breast problem.
Yes, very true, man of God.
Hmm?
Very true, man of God.
Mm.
So they want every money you make, it goes into hospital. You are sick, your wife is also sick. This sickness is from Satan. After I pray for you,
Yes.
Yes, man of God.
no sickness in your family again in Jesus' name.
Oh, thank you, thank you, Papa. Thank you, Papa.
Money will come that you have never held in your life.
I
Breakthroughs will come.
Amen.
I'm seeing a big business. You're going to own a big business.
receive.
Wow.
In this Nairobi, you are going to own a big business.
Yes.
Amen.
You'll not just be a motorcycle driver. You are going to own motorcycles and you are going to own a shop in Jesus' name.
Amen. Prophesy.
Your enemy shall be embarrassed in Jesus' name.
Adui wako ataaibika
Amen.
Look at me. Come out. The name is Christ. Out. These are devils which are causing problems in people. So, unless people are delivered, unless people follow what the Bible says, then salvation will not come to people.
wokovu hautakuja ndani ya watu.
Toka naende. Fungua bibi yake. Mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko wengi.
Eh?
Wengi.
Mko wengi. Mmetoka ufalme gani?
Kusimu. Hii familia tumeishika.
Mmeshika familia.
Tumeishika.
You see, you know, this is why I told you that because of the problems in the family, witchcraft in the family, because of where he's coming from, that's why the suffering is happening to him.
Sababu ya familia kwenye pale anapotoa. Ndio maana anateseka, kama mateso yako juu yake.
Mmefanya nini familia?
Tulisukumia ulevi.
Unaona?
Ulevi hii familia.
Ulevi nini?
Kwa hii familia.
Kwa hii familia
Kuna ulevi ya kusukuma. Hata ukijaribu kuacha huwezi.
Even if you try to live you cannot.
This that, you know, drunkenness that is satanic.
Ulevi wa kishetani.
An ordinary man, a normal man will drink something small
Mtu wa kawaida anakunywa kitu kidogo na abakie tu akili.
and remain sober. But when the demons are involved, people drink until they lie on the road.
Lakini pepo watu wanakunywa mpaka wanalala kwenye mitaro.
Hmm? Hmm? Mekea hao magonjwa gani?
Huyu kijana, huyu sasa, yeye hakuwa mlevi.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunatafuta yeye kwa njia yoyote.
Mm.
Tutampata namna gani?
Mm.
So ikawa kumpata ni shida.
You see, this is what I was telling you, even him, yani ulevi natafuta, ulevi nafanya nini?
Anamtafuta.
inamtafuta.
Unaona hiyo? Yani anatafutwa na ulevi. Yani wale walifanya familia ikuwe familia ya walevi ndio anatafuta yeye tena ulevi natafuta yeye. Unahitaji wokovu.
You need salvation.
You need Jesus like never before. Aya, sasa sina time ya kuongea na nyinyi. Umetoka ufalme gani?
Kusimu.
Aya, mwende kuzimu na msiwahi rudi kwa jina la Yesu Kristo. Beba mizigo yenu, magonjwa.
Apostles, tusifungue huyu kijana. Ako na maono kubwa hata kwa familia yao yote, kwa kijiji yote. Wanamjua.
Wanamjua.
Wanajua huyu kijana.
Ako na maono kubwa. Unajua nini? Ndio tushike kabisa. Alienda nyumbani kupeana mahari ya mke wake mwezi wa 4. Tangu atoke huko, tukasema amepatiana ng'ombe zenye hata watoto wetu kwa hii familia hawajaipatiana. Hata rudi kwa hii boma kama ako hai. Unajua kuanzia mwezi wa 4 ameuza ng'ombe zake huko nyumbani akijaribu kutibiwa. Lakini
Unaonaje? Ameuza nini ng'ombe? Nisema magonjwa inataka kuua yeye.
Yes.
Inataka kufanya nini?
Kumuua.
Unaona? Lisema pesa yote inaenda wapi? Kwa
Kwa magonjwa.
My money is going to
Ndio hii sasa.
sema spirit of confusion. Akaenda kwa hospitali, hata ameenda kulazwa huko. Na hiyo ugonjwa sio hospitali. Daktari naye patia kutibu ye ugonjwa juu haionekani, hata anamtibu ulcers. Na ulcers unajua ulitibu ye kitambo. Mungu wako alitibu ye kitambo. So tulikuwa nataka tulete hiyo roho ya confusion, wamtibu na madawa ingine immalize hivyo.
Okay.
Nisemekana amekufia kwa nini?
Unaona hiyo? You see, this idea I was preaching to you about it, dedication to the spirit of sickness. Before you go to hospital,
Kabla hujaenda hospitali,
dedicate to destroy the demon causing the sickness.
tia wakfu maroho
Are you getting it?
Yes.
yanasababisha.
So that's when you go to hospital, the doctors don't diorganize because there are demonic sicknesses which doctors cannot treat.
Ndio maana unaenda hospitali, madaktari
It's only apostle who can do it
ni mtume tu
Amen.
because it's spiritual.
maana yeye ni kiroho.
Doctors treat the physical and apostle treats the spiritual.
Amen.
Are you getting it?
Yes.
Yeah. Before you do something, ask God, commit to God first.
Kabla hujafanya kitu muulize.
Aya, sasa na bibi yake amemfanyia nini?
Bibi yake nani?
Bibi yake amemfanyia nini?
Bibi yake hata wewe ushasema.
Yo. Aende kusimu.
Kuna
Beba, chukua hiyo magonjwa kwa bibi yake na yeye yote mwende kusimu.
hizi nansa kwao sikashikana na kina kijana. Sikashikana. Ash, wako na maono kubwa wawili. Wanaenda mbali.
Huyu ako na maono gapi?
Ash. Unajua kuanzia tu utotoni mwake anaishi akisema, hii familia niliyosaliwa ndani, mimi sitakuja siku hapa. Juu hii familia najua Mungu kuwe kuniondolea tu ulevi. Niachane na hii spirit of drunkenness kwa hii familia yetu. Lazima nitanunua shamba langu mbali, familia yangu itaendelea na itaishi maisha ya umasikini tena.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tunakataa hiyo kitu. Tunakataa.
Unaona, nilisema kuna maono ya kuokoa familia kwamba baada ya kufunguliwa leo hata wewe, after this service today, you will liberate your family in Jesus' name.
Yes. Yes. Amen.
You will be great in Jesus' name.
Amen.
Can somebody say my fire?
Oh,
Oh, fire.
Shout in Jesus.
Jesus.
Ameenda kusimu. Beba yote magonjwa, laana zote. Kusimu ingia. Aenda one. Enda. Sasa hii ni ya wapi tena? Ya soma saltini ya wapi? Ya Western hii. Sema maroho ya somersault ya Western haitashika mimi.
Maroho ya Western haitashika mimi.
Inaenda kusema kwa jina la Yesu Kristo.
Inaenda kuzimu kwa jina la Yesu.
amen.
Sema aurora.
Ororo.
Sema more fire.
More fire.
Shaitan.
More fire.
Aenda kusimu, ingia. 1 2 3. In Jesus' name you are free.
Amen. Amen.
Sasa ndugu, nasikiaje? Hebu shika upande wako wa kulia, ulikuwa ni mgonjwa, hebu shika.
Apostle, iko sawa.
Wow.
Iko sawa.
Uko sawa?
Amen.
Kabisa baba.
Kabisa.
Amen.
Kabisa.
Kabisa.
Amen.
Kabisa.
So much for me.
Carry me they go, Jehovah, carry me they
Carry me they go. Carry me they go. Jehovah, carry me they go, they go, they go.
carry me they go.
What?
Jehovah, carry me they go.
Hey, Baba, carry me they go, carry me they go, carry me they go, they go, they go.
Carry me they go.
Ah, yeah.
Jehovah, carry me they go.
Father, carry me they go, carry me they go, carry me they go, they go, they go.
Carry me they go.
Ah, yeah.
Jehovah, carry me they go.
Father, carry me they go to my
More fire.
More fire.
No. Umeenda hospitali ukatibiwa, lakini mpaka ikafika mahali wakakuambia, naona unaambiwa na daktari enda, naona uko Mathare, naona unaambiwa na daktari uende Kenyatta.
Nienda Kenyatta.
Uende Kenyatta.
Ndio.
Uende Kenyatta. Lakini ukwenda, naona hujaenda Kenyatta.
Hiyo wakati sikuenda, lakini nilikuja nikaenda.
Ume give up.
Huo wakati sikuenda, lakini nilikuja nikaenda Kenyatta, nimepima vipimo karibu 6.
Hakuna kitu.
Hakuna yote ilipatikana. Nikaenda
Unaona vipimo ngapi?
Karibu 6.
6.
Nikaenda Aga Khan yenye iko branch yenye iko Eastleigh. Nikaelezwa na daktari tena akaniandikia uko, akaniandikia vipimo karibu 10, akaniambia niende nipime hizo.
Vipimo 10.
Nikaenda nikaanza kupima, although sikumalizia zote, lakini hakuna yenye ilikuwa imepatikana Apostle.
Unaonaje hiyo? Ugonjwa wa mapepo.
Yes.
Ugonjwa wa nini?
Wa mapepo.
Mpaka unauza ng'ombe unamaliza nyumbani.
Apostle, ng'ombe zangu zimeenda nyumbani. Na nilikuwa hii mwaka ningekuwa na ng'ombe kama 6 yenye nilikuwa nimefukia nje, lakini sasa
Umeuza zote kwa sababu ya magonjwa.
Karibu siishe, lakini niliamini ilifika mahali nikajua ya kwamba mimi mwenyewe ndio sikuwa nakubaliana na madhabahu ya Apostle Peter Manyuru.
Okay, uko nakubaliana na madhabahu ya Apostle Peter Manyuru.
Mimi mwenyewe ndio sikuwa nakubaliana juu upande wa matoleo nilikuwa nimejifinya sana. So ikafika wakati baada ya kuenda kwa hospitali sana na sipati nafuu. Nikasema sasa kitu nimepaki tu nayo peke yake. Nitaenda nifanye one on one na Apostle. Alafu Mungu wake kama ni Mungu wa ukweli ataweza kuniponya.
Shangwe na nderemo.
So alafu vile nilikuja
Na tangu uamini Mungu wa JTM.
Ndio, so nilichukua hatua nikafanya on one on one, nikakuja nikakutana na wewe. Nakumbuka uliniambia niende ni break family altars. So nikakuja, hali ilikuwa ngumu sana, lakini nikaambia bibi yangu vile Apostle ameniambia ku break family altars, nitang'ang'ana juu na chini, hata kama ni kuuza kitu nitauza, lakini lazima nitaenda ku break family altars. Na juzi nilibreak hiyo family altars.
Wow.
Piga Yesu makofi.
Wow. Wow.
Shangwe na
Amen.
Unaona hapo?
Yes.
Kabla hajavunja madhabahu, yani hata apostle hakuwa na mlocate ni prophecy. Unaona hiyo?
Yes.
Kabla hajavunja madhabahu, hajaamini Mungu wa JTM.
Yes.
Apostle alikuwa anampitanga tu hata muone, bali jamaa anakufa. Kwa nini? Maana bado alikuwa anaamini sana hospitali kushinda Mungu wa JTM.
JTM.
So unaona hiyo? So ndio inaamini we need to believe more my God.
Amen.
If you are a JTM member, know you are more than more fire.
Yes. Amen.
Believe what I preach to you.
Yes.
Believe the God of JTM, Jesus Christ of Nazareth.
Yes. Yes.
He will bless you in Jesus' name.
Amen.
Unaona sasa ndugu, sijali. Sasa unaona sasa unasikiaje saa hizi?
Sasa niko sawa Apostle.
Amen.
Lakini vile nilikalia hii kiti leo asubuhi, niliambia Mungu, tangu nianze kushiriki kwa JTM sijai kalia hii kiti ya reti na kanga huko nyuma.
Ukaona
Na sijai kutolea sadaka kama yenye nitakutolea leo ya kuchiunganisha kwa madhabahu Apostle akitaka kuanza kuhubiri. Nilikuwa nataka nikuwe wa kwanza, lakini huyu mama ndiye alinitangulia mbele yangu.
Shangwe na nderemo.
Lakini bado nilisema kimoyo, nikaambia Mungu hata kama huyu mama ametangulia mbele yangu, sipingi baraka yake. Lakini vile nitapokea ya pili, wacha nikiwe wa pili kwa kupokea baraka za Apostle siku ya leo.
Who has the final say?
Jehovah, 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 Jehovah has the final say.
I say, who has the final say?
Jehovah, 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 Jehovah has the final say.
In my life, who has the final say?
Jehovah, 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 Jehovah has the final say.
Jehovah, Yeah. Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there's no way.
Fire.
More fire.
You see, he did what Solomon did.
Yes.
Lord, I need to see you.
Mungu, nataka nikuone.
Because I need to see, let me approach God at the altar first.
Acha nijaribu. Mungu
When God is moving through Apostle Peter Manyuru, let that God of Apostle Peter Manyuru meet me today.
anatembea leo.
I should bring an altar offering, believing God to meet you.
Mwamini Mungu. Ukutane na
You will meet him in Jesus' name.
Amen.
Can somebody say more fire?
More fire.
Sasa pokea ororo, kuja. Tumpatie ororo abarikiwe kabisa, si ni kweli?
Yes. Ororo.
Eh. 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 Eh.
Hey.
Eh.
Power.
Ororo.
Ororo ya utajiri. Eh? Watakupigia saluti.
Amen.
Wale waliokudharau watakuchapia saluti.
Yes.
Yes.
Areke. Sasa anatembea. He has done so much for me.
And I cannot tell it all. Nara. Hey! If I have 10,000 times, still will be enough. Nara. Hey, what shall I render to Jehovah? Ah, for he has done so very much for me. What shall I render?
What shall I render to Jehovah?
Hey!
For he has done so very much for me.
Nara, Nara.
Nara,
Nara, Nara. Hey. I see Nara, Nara. Nara. Hey.
Ndugu, unajua ulikuwa unafanya hapa?
Hakuna pastor. Pastor, nimeona pesa yenye hata sijaishika.
Oh, umeona pesa?
Pesa mingi kabisa.
Pesa mingi.
Ai. Wacha hata nyumba. Natembea nikiangalia na nyumba yangu, kama nimejenga nyumba na mimi sina nyumba yote hapa.
Ororo.
Kila mtu ambaye hajajenga nyumba, unaona Mungu anamuonyesha vision. Hiyo ni nini?
Vision.
Hiyo ni nini?
Vision.
Ameona ile nyumba Mungu amempangia ajenge baada ya leo.
Yes.
Na gari.
Gari nimeona Subaru ingine.
Ehe.
Ya white.
Yeah.
Utaendesha Subaru ingine. Land Cruiser ingine. Yeah. Yeah.
Yeah.
Hey.
Yeah.
He has done so much for me.
And I cannot tell it all. Nara. Ah, if I had 10,000 tongues, still would be enough. Nara. What shall I render to Jehovah? Ah, for he has done so very much for me. What shall I render?
What shall I render?
Yeah, to Jehovah.
Jehovah? For he has done so very much for me.
Hey, Nara,
If you are going to build a visionary house, buy a visionary car, own a visionary building, visionary money, can I hear you celebrating Jesus?
Yes. Yes. Yes.
As you celebrate, I see fire locating your house, locating your business, locating your job, locating your career.
Yes.
Yaka ka ka ka. Te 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 te. Pa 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 pa. Hey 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 hey.
Amen.
Hey. Somebody say more fire.
Oh, fire.
Say it, yeah.
Oh, fire.
Somebody say amen.
Amen.
That vision is unstoppable.
Amen.
My brother, what you have seen, you will have it.
Yes, Apostle.
Amen.
I thank.
The vision is unstoppable.
Yes.
Message of today is unstoppable vision. So God is giving you unstoppable. Why God has delivered you? Because he wants to prove himself to you.
Please naomba tu. Nataka unipe tu horror specific ya wachawi na waganga vile wametesa familia yangu tangu nisali. Specific, only that one.
Hey, imani ya kisirani.
Imani ya kisirani.
Yes.
Orea kumaliza wachawi.
Yes.
Kumaliza waganga.
Yes.
Manabii wa uongo.
Yes.
Maadui wote.
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Pokea pa! Ororo, ororo kila mahali. Pokea, ona hiyo, ona hiyo, ona hiyo. Makakaka. Ona, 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 ona. Ororo. Shakata lava. Makakakaka. Keke kila mahali miracles. Miracles everywhere. Pa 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 pa. Te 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 te. Pa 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 pa. Te te te. Yeah, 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 yeah.
Yes.
Hey.
For this and more powerful prophecies, watch us on Aviation TV, listen to Aviation FM radio, follow us on Instagram, Facebook, and YouTube, which is Peter Manyuru Ministries. Remember to like and subscribe.